Ulaghai na utapeli ambao tunao sasa ni kwa mtu kupigiwa simu. Kwanza mimi huwa nasemaga tu, labda kwa wenzangu wanahabari na sisi wanasiasa na wafanyabiashara, nadhani ndio watu pekee wanapaswa kupokea namba za watu wasiowajua. Lakini kwa Mtanzania wa kawaida tu ambaye ana contact zake, ana familia yake, anapiga simu na mtu asiyemjua, anapokea na anampa ushirikiano. Nalo ni jambo ambalo sisi kama Watanzania lazima tulisemee, na ndio moja kati ya mkakati wa kampeni ya Sitapeliki, tujiepushe kuzungumza na watu ambao hatuwafahamu kwa mambo ambayo hatuyafahamu. Kwa sisemi kwamba serikali haina jukumu, serikali ina jukumu lake, na ndio maana tumekuja hapa ku launch kampeni ya Sitapeliki. Lakini jambo lingine ambalo litakuja kujibu masuala ya jinai na kesi zenyewe za utapeli. Jambo lingine, kama vile ambavyo jambazi akivunja nyumba, labda kwa bahati mbaya, kwa sababu anajeruhi watu na kwa bahati mbaya watu watapiga ukunga, kwa hiyo matokeo yake inawezekana hata kama yule mwananchi hajatoa taarifa polisi, basi mwenyekiti wa mtaa ama mjumbe ama jirani atatoa taarifa polisi, na polisi watafika, watachukua maelezo, wataandaa mashtaka, watatafuta wale wezi, watatengeneza kesi ya jinai na baadaye kutakuwa na kazi ya kutoa ushahidi mahakamani. Lakini vile vile kwenye mtandao hakuna kesi itakayoanza kama mwananchi mwenyewe hajaenda polisi kutoa taarifa. Na ndio maana tunasema hata kwenye vikao vyetu tunavyokaa, hata hapa tunaye mwakilishi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kwamba kwenye swala la utapeli wa mtandao, sisi kama Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, sisi kama TCRA tunalo jukumu letu. Makampuni ya simu ni kama vile ukienda benki leo ukatoa shilingi milioni 2, alafu ukatoka nje ya mlango wa benki akaja mtu akakupora. Huwezi ukasema nimeporwa na benki, utakuwa umeporwa na mwizi, lakini pesa umeichukua benki. Kwa una jukumu la kwenda polisi kufungua shauri, then polisi sasa benki itakuja kutoa kama ushahidi, kwa sababu kuna transaction uliifanya, watatoa kwa upande wao, kuna walioona kwa macho, alafu atafuta ule mwizi ili kesi iweze kuendeshwa. Lakini tumeona, na nitumie fursa hii vile vile kuwaasa Watanzania, tumeona mara nyingi mtu akisha tapeliwa, kapigiwa simu yeye, kaambiwa hela imeingia, katoa ushirikiano, hela imeshatoka, anataka moja kwa moja lile jambo libebwe na Wizara ya Mawasiliano na TCRA. Ni kweli kwenye yale maeneo ambayo tunapaswa kutoa ushirikiano, tunatoa ushirikiano wa 100%. Lakini kwenye eneo la ile kesi yenyewe ya jinai ya utapeli, lazima mwananchi aweze kutoa taarifa na atoe ushirikiano. Na kwa bahati mbaya, kama nilivyosema, kwenye wizi wa kuvunjiwa nyumba kunakuwa na watu wamejeruhiwa, kwa inawezekana Mtanzania anapata ule moyo wa kushiriki kwenye kutoa ushahidi kwenye kesi yake. Lakini kwa sababu utapeli wa kimtandao, mtu anapigiwa tu simu, hapati hasara kubwa zaidi ya ile pesa aliyoitoa, anaona tabu. Na kwa sababu mtandao wenyewe umerahisisha mambo, pesa hizo uzipeleke kijijini siku hizi unazituma kwa simu. Pesa ilikuwa upeleke kulipa ada siku hizi unalipa kwa simu. Kwa mtu anakuwa amekaa tu nyumbani. Sasa ukimwambia tena atoke aende polisi akatoe taarifa, aandike maelezo, anaona tabu. Kwa nitoe wito kwa Watanzania, pale ambapo wanatapeliwa waweze kutumia haki zao za kikatiba kwenda kufungua kesi kwenye vituo vya polisi. Na niseme, na juzi mmeona Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ameendelea kutoa mafunzo. Juzi kulikuwa na kikao kikubwa tu nadhani pale Morogoro na mkurugenzi wa upelelezi, wakiendelea kuwanoa makachero ambao watafanya kazi ya uchunguzi kwenye kesi hizi, na sisi kama wizara tunatoa ushirikiano. Na kama nilivyosema, kati tarehe 22 Novemba 2024 kilikuwa cha sekta zote, mwendesha mashtaka wa serikali, jeshi la polisi, Benki Kuu, kwa sababu unapoongelea tu muamala wa pesa maana unaongelea miamala ambayo inasajiliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa ni swala la stakeholders wote, lakini mdau mkubwa ni wewe ulioshika simu yako ya mkononi. Sasa ni jukumu lako kulinda, kama nilivyosema pale awali kwenye maelezo yangu kwamba zamani badala ya kushika simu ulikuwa umeshika begi la hela, ulikuwa unalilinda sana. Leo hela zipo kwenye simu. Kwa ulinzi ule uliokuwa unaweka kwenye mali zako, physical property au physical cash, sasa tuweke kwenye simu zetu, laini zetu na namba zetu za siri. Sasa tukija kwenye majibu, kila miezi mitatu Bwana Joseph, TCRA inatoa taarifa za hali ya mawasiliano. Na kwenye taarifa yetu ya mwezi Septemba mpaka Disemba tutawapatia kopi kwa utaratibu ambao umeitwa hapa. Utaona nadhani ukurasa wa 39 ama 42 pale utaona hali ya utapeli ama ulaghai mitandaoni. Lakini kwa kota hii ya mwisho ya Septemba mpaka Disemba, kwa jitihada tulizoanza kuzifanya mwaka jana, utapeli umepungua kwa 19%. Kwa kazi kubwa inafanyika. Ndio maana nasema leo tumekutana hapa, kama habari hii itamfikia kila Mtanzania na atatekeleza yale tuliyoyasema kwenye zile message 6, Basi jambo hili linawezekana kwenye ripoti sasa ya mwezi wa tatu, inawezekana ikawa labda kipindi cha mwezi wa pili, lakini ripoti ya mwezi wa sita maana yake inaweza ikawa ni zero kabisa, kila mtu atakuwa amepata uelewa na amekubali ye mwenyewe hatapeliki. Ndio maana kampeni inasema sitapeliki. Kampeni haisemi tutakulinda, haisemi tutakusimamia usitapeliwe, ni kwamba sitapeliki.